Basi tunaanza rasmi kitengo cha patanisho na yule ambaye ningependa kupatanisha tayari nimesoma ujumbe wake, anaitwa Bwana John na umesikia vile amezungumza pale. Ikiwa ndo na tune in Radio Jambo, nitakuwa nasoma hiyo SMS baadaye kidogo, kwa sababu naona ningependa kupiga simu kwanza. Okay, alikuwa ametuma ujumbe akisema ako na shida kubwa na angependa tumsaidie pale kwa sababu aliharibu ndoa ya kijana yake pale. Huyu ni mzee ambaye anasema aliharibu ndoa ya kijana yake, kwa hivyo angependa tusaidie kuomba labda kijana wake msamaha pale. Halo Bwana John.
Yes,
Habari asubuhi ndugu.
salama sana.
Tumeona ujumbe wako na umetushtua kidogo. Unasema uliharibu ndoa ya kijana wako. Ilikuwaje ndugu yangu, kwa ufupi tu?
Okay, mimi kijana wangu tumekosana for so many years. Sasa katika ile harakati ya kujaribu angalau tuongee na yeye imenishinda. Sasa rafiki wangu akaniambia ukitumia njia ingine unaweza jaribu kama sasa, akanielekeza kwa uganga.
Uganga.
Nilipopata hiyo nikaenda nikatoa hiyo dawa nikapea pipi ya kijana wangu.
Ulipewa dawa ukapatia bibi ya kijana wako.
Ndiye unajua sasa lazima utafute mtu wa karibu na yeye. Kumpea, akajaribu kumwekea na kijana akanotice. Sasa ndio walipokosana.
Kwa hivyo wamekosana. Okay, huyu kijana amekosana na mke wake kwa sababu aligundua kwamba kuna dawa alikuwa ulipatie bibi
Kwa sababu yangu nilipea bibi amwekee kwa chakula.
yake. Oh, ulipatia bibi yake amwekee kwa chakula.
Ya.
Na hii dawa ingesaidiaje? Baada ya kuweka ile chakula ingesaidiaje? Kumuua ama labda kumshawishi aongee na wewe ama ilikuwaje?
Yaani ile ni ile tu niliambiwa kwamba itaweza kumubadilisha kwa njia moja tuweze kuongea ama aweze kurudi nyumbani.
Na mlikuwa mmekosana na huyu kijana juu ya nini? Huyu kijana wako.
Okay, nikirudi nyuma kidogo kuna mama yake alikufa.
Mamake aliaga, eh?
Sasa nikaoa mke mwingine. Kuoa mwingine sasa ndio wakakosana, yaani pia yeye alikuwa ajaribu kumuua.
Oh, hakuwa anapatana na huyu mama wa kambo.
Hawakuwa wanasikizana kabisa.
Na hata huyu mama wa kambo alikuwa anajaribu alikuwa anasema ni kama anataka kumuua.
Alijaribu si nini, alijaribu kabisa.
Alijaribu kumuua.
Akamwekea dawa na si mara moja. Na kijana alikuwa anajua, akimwekea anajua. Sasa kuna vile kijana hujua, sijui anajua kivipi. Sasa akatoroka nyumbani na akasema hatawahi rudi. Sasa unajua tumezaa na huyu na ni wasichana peke yake, na mimi nataka kijana kwa sababu iko mali hapa nyumbani, nataka yeye inaweza msaidia
Oh, huyu ndio kijana wako peke yake, hao wengine ni wasichana.
peke yake. Sasa kuna wakati tumejaribu kusikizana na yeye kidogo, lakini kwa vile alikuwa anasema tumejaribu kumuua, akaniambia kama unataka mtu arithi mali yako basi nenda ukanunue mtoto. Sasa tafadhali, hiyo imenichanganya sana, lakini hata hivyo nilipita mpaka sasa ya kuharibu ndoa yake.
Ulienda kwa mganga akupatie dawa, hii dawa ukapatia bibi amwekee, kumbe akagundua pia. He, do. Hey. Okay, una miaka mingapi mzee?
Mimi niko na 56.
56, eh? Okay, huyu kijana wako ana miaka mingapi?
Ako na 22.
23, eh? Okay. Na huyu mke wake sasa ametoroka ameenda zake ama bado mko? Wako pamoja?
Alimwambia aende kwao ndiye afikirie vile atafanya, lakini ni kama amemfukuza.
Na huyu kijana anaitwaje jina lake la kwanza, kwa sababu naona umenipatia namba lakini jina sioni.
Anaitwa Mike.
Mike, eh?
Yeah.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo nimpigie Mike tusikie anasemaje na tuone kama mtapata.
Alafu mi naona kama ingewezekana, tafadhali muwapigie wawili, sababu kijana atakagi kuongea na mimi.
Sasa unajua itakuwa shida kwa sababu Lazima tupate mmoja tu. Ikiwa labda atakuwa karibu na aongee itakuwa ni sawa, lakini kama tutampata itakuwa ni shida. Kwa hivyo unless tupate kijana alafu atupatie yule ambaye yuko karibu.
Haya, okay, jaribu. Okay.
Kwa hivyo shikilia tu kidogo tujaribu tuone itakuwaje, eh?
Haya.
Aya, usikate simu tafadhali, eh?
Okay.
Okay, shikilia hapo kidogo tu. Basi tunaendelea na mambo hapa Radio Jambo ambapo ningependa kumpigia huyu kijana, hata ingawa mzee anasema huwa waongei, kwa hivyo sijui itakuwaje, lakini wacha tujaribu tuone mambo itakuwa vipi.
Please enter your complete PIN number.
Tusikie kama ataweza kuzungumza, wapeze kupatana na mzee. Mzee anasema alienda kwa mganga, mganga akamwambia amwekee kitu kwa chakula, lakini wakati alikuwa anaenda kumwekea,
Kijana kagundua.
kijana akagundua. Alipatia bibi ni amwekee.
Maji. Do.
Kwa hivyo ningependa kumpigia huyu kijana.
The person you have called is not available. We will notify you when the mobile subscriber is back.
Oh. Ai.
If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Sasa kijana amezima simu, itakuwaje jamani? Wow. Hiyo ni kuzima, hiyo si ati mambo ya network, eh?
Hiyo si network. Na line moja tu.
Ni line moja nimepewa. Jaribu tena.
Jaribu.
Please enter your complete PIN number.
Acha nijaribu tena. Najaribu tena kupata huyu kijana. Na ikiwa natusikiza Bwana Mike, tunakupiga simu kutoka Radio Jambo, tafadhali washa simu yako. Usiogope kuongea nasi hapa Radio Jambo. Sisi hatuna ubaya wote, tunataka tu kusikia kesi yako na tuone vile tutawasaidia pale wewe na mzee. Kwa hivyo naomba ikiwa natusikiza, washa simu.
The person you have called is not available.
Okay, huyu amezima simu. Mzee John. Halo? Bwana John. Tunajaribu kupigia huyu kijana wako lakini inaonekana amezima simu. Tumejaribu mara mbili, simu ni kama amezima.
Jameni.
Hauna namba nyingine?
Hapana, unajua hata hiyo ndio niliweza kujua bibi yake aliweza kunitumia.
Oh, hiyo ndio namba ambayo unajua. Okay, na ni miaka ngapi tangu ukosane na huyu kijana? Miaka ngapi tangu mkosane?
Ni karibu miaka 10 hivi imeisha.
Ni kama miaka 10, eh?
Sababu yeye hata kwa kusoma kule nyumbani amesomeshwa na anti yake.
Anti yake nimemsomesha.
Lakini kwa usaidizi wangu.
Oh, wewe ndio ulikuwa unashughulikia. Na mama yake mlikosana na yeye ama aliaga? Ulisema aliaga, eh?
Mama yake ni kuaga aliaga na alimwacha akiwa na 9 months.
Oh, alimwacha akiwa na 9 months.
Sasa katika unajua nilikuwa chini kidogo kwa katika hiyo wakati. Sasa ndio nikuje kupata pesa ni juzi, ni kama niko na pesa miaka 8 hivi.
Miaka 8 baadaye. Na wakati huo kijana alienda, alikuwa analelewa na labda anti yake.
Sasa nikaweza kusaidia, ndio nikarudi nikaongea na anti yake nikamwambia sababu sasa hii niko na pesa, wacha kijana akuje nimsomeshe. Kurudi pale nyumbani ndio hiyo mambo ilianza ya masomo nini. Sasa naye akakasirika na akaenda. Licha na kuwa mimi kunichukia, alikuwa anasema siulizi hiyo mambo. Lakini unajua lazima ukiwa mzee pale nyumbani mambo mengine unafuata polepole.
Kweli.
Vile unaweza suluhisha.
Okay. Hebu shikilia hapo kidogo tujaribu kumtafuta tena, eh?
Na kama atakosa, ningependa hata niombe mke wake na basi yeye anisamee, sababu sasa niliweza kumharibia ndoa. Unajua sasa nilifanya makosa.
Uko na namba ya mke wake?
Nilituma hapo.
Oh, ulituma, eh? Haya, wacha tuangalie hii namba ya mke wake alafu tuone kama tunaweza pigia mke wake, sawa?
Haya.
Haya, shikilia tu kidogo usikate simu, eh?
Haya.
Okay. Haya basi naomba producer tafadhali nipatie namba ya mke wake kia walikuwa wametuma pale Ili tuweze kuona kama anaweza ongea na mke wake ama vipi bwana Mle?
No, ni muhimu, ni muhimu sana.
Ili tuweze kuona vile ataweza kufaidika pale. Mzee anasononeka sana, kama umekuwa ukifuatilia hiyo patanisho vile imeenda pale. Kwa hivyo ningependa kuwe na closure pale msikilizaji. Kwa hivyo ningependa kumpigia simu baada ya habari za saa 3. Kwa hivyo usibanduke msikilizaji. Okay, tunaendelea na patanisho. Ningependa kumpigia yule mzee kwa sababu unaona simu yake ni kama imekatika pale. Alafu nitafute huyu mwanadada ama vipi bwana Mle?
No, ni muhimu.
Nitafute huyu mwanadada tuone mambo itakuwa vipi, kwa sababu mwanadada ndiye mke wa huyo kijana.
Yes.
Kijana naye amekataa
Pokea simu.
kupokea simu, amezima simu yake.
Can you imagine?
Lakini naambiwa pia na amewasha, lakini ukijaribu kumpata ashiki. Ni sawa,
Please enter your complete PIN number.
tunaelewa. Ikiwa hutaki kuongea pia tunaelewa, lakini huwa tunaomba tafadhali, hapa Radio Jambo sisi kazi yetu ni kusaidia. Kwa hivyo ikiwa unazima simu yako inakuwa ni shida tena pale. Na naomba producer nitafutie, anitumie namba ya huyu mwanadada tena ili tuweze kumpata. Mzee John, pole, simu imekatika hapo. Kwa hivyo tunapigia mke wake.
Okay.
Kwa hivyo shikilia hapo dakika moja tu tumpigie, usikate simu eh.
Haya.
Okay, haya. Na nimesahau kumuuliza mke anaitwa nani jamani.
Tumuuliza tu.
4, 8, 9. Alafu nilikuwa nimekuambia niko na salamu kutoka kwa Optica. Niko na majinao nitakupatia baada tu ya patanisho.
Please enter your complete PIN number.
Hii Optica iko pale The Hub. Nilikuwa hapo jana.
Karen huko.
Jamaa alipiga nduru kusikia huyu ni Gidi. Hey, hey, hey.
Baada wanunue keki wanapiga nduru.
Walishangaa. Ya moja hapo, acha nitakwambia baadaye.
Hello.
Halo, habari gani mami?
Nzuri.
Unajua nani anakupigia simu?
Mm-mm.
Naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Eh.
Unajua patanisho? Halo? Umepotea kwa simu. Weka simu karibu na mdomo tukupate vizuri.
Nasikia.
Hii ni patanisho eh?
Mm. Mm.
Na kuna mzee ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia we ni mke wa kijana wake na angependa, anaitwa Bwana Jones.
Mhm. Nani huyo?
Unajua John?
Mm.
Ametutumia SMS akituambia angependa kuomba msamaha na kwa sababu kuna makosa fulani alifanya.
Mm.
Ako hapo kwa leo, angependa kuongea. Bwana John,
Hello.
ongea na mke wa kijana wako. Hata sijui unaitwa nani mwanadada?
Anaitwa Shiko.
Shiko eh?
Mm.
Okay, ongea na John. John ongea na Shiko.
Hello, Chiko.
Mm.
Namna gani?
Nzuri.
Ni mimi nimetumia hapa
Mm.
angalau niweze kusema pole sana kwa vile tumelijaribu na ikashindikana.
Mm.
Bado ningeomba sana msamaha na nilikuwa najaribu tu kama mnaweza ongea kwa simu na kijana, mnaongea?
Bado.
Sasa mimi amejaribu kupigiwa lakini imeshindikana.
Mm.
Lakini sasa poleni sana jameni.
Mm.
Sasa hii wewe iko wapi?
Ah, bado tu niko home. Mm.
Sasa kijana anasema simu, ningemwambia pole
Mm.
na nimwambie makosa ni yangu si yako.
Mm.
Lakini najua yeye anasikia.
Okay.
Sasa poleni sana, lakini kama kuna uwezekano
Mm.
sijui sasa nisaidie namna gani, lakini pole sana.
Haya.
Na Shiko.
Ah.
Sasa hii kesi yenu ilikuwaje? Eti wewe ndio uliwekea huyo kijana kitu kwa chakula?
Oh my God.
Hmm?
Eh, ni kweli.
Ati?
Eh.
Ilikuwa ni nini hiyo?
Okay, mi dada akinielezea alikuwa ameniambia anataka wasikizane.
Mm.
Okay. From the beginning nilikuwa nimekataa kabisa.
Mhm. Mm.
Lakini nikarizo na nikaona mzee amemtafuta kwa muda mrefu na ako na haja na sisi sana.
Mm.
Lakini mi mzee hakuwa ameniambia ni dawa, alikuwa ameniambia ni kitu itamsaidia tu juu ameenda kwa pasta na akamwambia eti itamsaidia waongee pamoja.
Mm. Mm.
Mi sikujua ati ni kitu inaweza muaffect
Mm.
ama ikuje kufanya tukosane, lakini ili happen tu tukakosana.
Mm.
Eh,
Kwa hivyo sasa hivi hamko pamoja. Okay, na huwa mnaongea? Hata simu hamuongei.
Aliniambia niwachane na yeye niache kumsumbua nimpatie muda.
Mm.
Mm.
Na alijuaje umemwekea hiyo kitu kwa chakula?
Vile alijua sijui.
Mm. Na hii ilikuwa
Okay, alitaka kuwekea mtoto.
Mm.
Na mzee alikuwa ameniambia mtu mwingine hafai kukula.
Mm. Na hii kitu ilikuwa nini?
Sasa
Ilikuwa ni poda, ilikuwa nini?
hapana, ilikuwa ni aina ya Royco
Oh, ni kama aina ya
cube.
Ni kama cube cube hivi.
Yeah. Eh.
He. Okay. Kisha yani mpaka wale wamuongei.
Mm.
Okay, Bwana John. Sasa wewe vile ulipewa hii dawa jamani, ulikuwa unaamini kwamba itaweza kufanya msikizane na kijana wako?
Yani ni katika, unajua
Mm.
mtu ukitaka kutafuta kitu lazima utumie mbinu mingi sana angalau upate ile kitu unataka.
Mm. Mm.
Sasa na mimi jaribu miaka mingi hatusikizani, hataki kuongea na mimi, ndio nikaenda hapo.
Mm. Yaani nikakufikisha mahali unatumia hata uganga.
Lakini mimi najua kulingana na mimi, hata mke wake anaweza sema mimi najua anapenda hii patanisho kusikiza, lakini kama bado anasikia mimi nikiongea, najua hawezi ongea na mimi sababu ni kitu amechukia sana.
Mm. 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 Mm.
Lakini kama kuna uwezekano nikitoka kwa line najua ataongea.
Okay, fanya hivi mzee John, eh? Mimi nataka kuchukua jukumu hili kukupatanisha na huyu kijana, hata kama itakuwa ni off air. Mimi na mwenzangu Bwana Ghost hapa tutatafuta huyu kijana na tuongee na yeye na tuone vile mtaweza kupatana, hata kama haitakuwa hewani, tutajaribu kadri uwezo wetu, kwa sababu I feel what you are going through.
Jamani,
Mali imekufikisha mpaka unaenda kwa mganga, inaonekana kwamba umejaribu sana.
nimejaribu sana na huyo kijana, kuna vile anajua mambo, sijui anajuaje, lakini imekuwa ni mazoea yake.
Mm.
Hata ukipanga kitu huwa anajua.
Mm.
Sasa unajua na sisi yenyewe bibi yake alijaribu sana kukataa, lakini na mimi nika insist, ni kama nilimsukuma kidogo kufanya.
Mm. Usijali mzee, usijali, wacha tuone vile tutapanga na tuweze kukupatanisha na huyu kijana wako. Pole sana.
Lakini ningeomba kitu moja tu, kama mnaweza nisikiza,
Mm. Mm-hmm.
mjaribu kunitoa kwa line muongee na yeye, sababu kama amesikia ni mimi, makosa ni yangu wenyewe.
Mm. Ndio nasema hiyo tutajaribu baadaye. Unajua sasa hivi bado tuko hewani, lazima tuendelee na kipindi mpaka mwendo wa saa 4. Kwa hivyo baada ya saa 4 tutajaribu kumpata, tuone vile tutakusaidia, sawa? Mm. Kwa hivyo tutaachia hapo, labda nipatie wanajambo nafasi watoe ushauri wao, alafu kisha baadaye tutajaribu kutafuta huyu kijana, eh?
Okay.
Mm. Shiko,
Eh.
uko kwa line, eh?
Mm.
Pole sana Mimi ningeomba tuweze kuona vile tutawasaidia.
Mhm.
Hata kama nyinyi wawili mtaweza kupatana, itabidi tuweze kuwasaidia ili tuone vile mambo itakuwa, eh?
Okay.
Lakini pole sana, pole sana. Umesema hata simu yako ashiki.
Alikataa kabisa, hataki maneno yangu. Ila kaa anasikiza, mi kitu naweza sema si kufanya hivyo ati juu namchukia. Nilitamani sana tuwe familia moja juu nilikataa kusikiza mzae, lakini ikabidi tu juu kwingine aliniforce nikafanya tu, lakini naweza mwambia pole tu sana, si kupenda kwangu.
Unamwambia pole.
Anisamehe tu. Kaa anasikia na simchukii, nampenda sana na si kufanya hivyo juu ati namchukia.
Pole sana, poleni sana.
Haya.
Okay, haya mzee John, tunakupigia baadaye kidogo, eh?
Okay.
Shiko, tulia, wanajambo atakupatia ushauri.
Eh. Mhm. Mm.
Najua umekiri haikuwa makosa yako, haikuwa kwa kupenda kwako. Kwa hivyo hata Mungu atakusamehe, sawa?
Mm. Yeah.
Asante sana, nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo, Bwana John na Shiko pale. Basi baada ya muda usiku mrefu nitakuwa nafungua laini za simu ili tuweze kuzungumza kuhusu patanisho. Umesikia vile imeenda pale, hatujaweza kupata kijana, lakini at least tumeongea na mke wake pamoja pia na mzee pale. Mzee amekiri yale ambayo amefanya pale na anasema lengo lake ilikuwa tu ni kupatana na kijana wake waweze kusikizana.
Jaribu na kijana wake.
Zaje.
Patanisho.